الحبيب، أختي الفاضلة، chwa Mujitu subhanahu wa ta'ala khukasirize na kendra hija na kendra umra amo na kendra safari yonte yawe na kendro iwaka kuwa safari na Islamu inao adab na inao ahkam na inao zintu za Muislamu suloka kuwaye na kiwa kabla ya safira. Yakan rambe safario nuwira kakwawe ndranike nafanya taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ndranike nahsuzika gargari ka Mujitu subhanahu wa ta'ala kakuwaye na khuina karka hayatio ya dunia na karka hayatio ya akhira. Waktawe tahpanro markabu yawe nahpanro, inawe ni ngamira, inawe ni jahazi, inawe ni markabu, husulo kakuwawe na kudhukura maina ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kurangala hadi na ulongofu wa mtume witu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikopi nawe kakuwawe na kurasha. Khansa waktawe na kendro hija, khansa waktawe na kendro umra. Mtume sallallahu alayhi wasallam achambire khudhu anni manasikakum, tranikaka ibada zinu jisani tahfanyo ndo tranikaka, stranika sharqi wala stranika gharbi, bal tranika mtume witu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mtume sallallahu alayhi wasallam karka hadiye na karka ulongofuwe waktaish pando chadani, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Soma dua ya mtume sallallahu alayhi wasallam chibarshizo, Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi 'anna bu'dah. Allahumma anta as-sahibu fi as-safar wal khalifatu fi al-ahli. Allahumma inni a'udhu bika min wa'athai as-safari wa ka'abati al-manzari wa su'i al-munqalabi fi al-mali wal ahl. Hii ndiyo ulongofu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dua kama hizi suloa Muislamu kakuwa na kuhafidha waktawe na kendo umra, waktawe na kendo hija, waktawe na safiro safari isma safari kakuwawe na pisambere hadi na ulongofu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chimaliza chiwa markabu na kenda ilu siriwale takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, istighfara, dhikri ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wema karka wazere wetu waliko tasbihi taichilawa mkononi kao saa zonte, astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Takuna sala za mtume sallallahu alayhi wasallam ni nyingi ila mikononi kao kajisio usiloko kuwasi nafanya dadhari khadra alistitaa yasish takadiro kakuwasi china mdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala karka safariyo kasawi na kenda safari ya taa na sula tukura zawadi kesho siku ya kiyama. Fa dhikri ya Mujitu, sala za mtume wetu, istighfara zinawe nyingi, zinawe nyingi. Chiwo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala sichukulawe mkononi kako saa zote, chofata hii shika ya pili, chofata dhikri moi shika dhikri ya pili, mpaka Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhandikire ajri na hasanati na thawabu. Sala ya jamaa isikugafe karkawe umukarka safarini, anzere umra, anzere hija, isiwe ikalenta mahotelini na kubashara toa na kuona raha kashukuru na kugafa abadan, la pili na kugafa abadan, shpindi na kugafa wonte inafanywa taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila Mujitu subhanahu wa ta'ala chimbeka muntu na kunadira hayya ala salah, hayya ala alfalah, mambe Mujitu labbaika ya Allah. Safari inawe safari ya taa, inawe safari yawe kuhafidho limilo na kila jawabu mbovu wenza wawe rashmano nao taawunani saidanani ka khairi, isiwe kuwa imo zita imo diriri, wantu wanakudorana ndani ya hija, wantu wanakudorana ndani ya umra, wantu wanakuhalashana ka limilwovu, isiwe bal inasuzikowa radhi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala karka safari kama hizo. Shfanya kazi kama hizo chiwawe nasaida huyo na nasaida wenzao ni mema iwaka kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala hupenda wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Akhi alhabib, ukhti alfadila, chwa Mujitu subhanahu wa ta'ala khukasirize kenra hija amo kenra umra husuloka kuwawe na kula tawasia numbani wantu kakuwa wanamtia Mujitu subhanahu wa ta'ala wanahsuzika khairi hali wentuko pamoja nao. Chintu chakanda chawe usulohfanya kakuwawe na kuruda madhalim zonte chio uko muntu wawe mdhulmiro na mromba msamaha, chio uko muntu wawe tetokake deni Na kuruda deniye kablawe kakuwawe na kenda hija amo na kenda umra amo nahsuzika kake msamaha kakuwaye na kurinda paka kakuwaye na mlipira deniyo. Ni chintu muhimu izo za wantu hawa khadri fanya wanafakato kenda karka numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na apa mdhulmire fulani na apa tetedeni ya fulani na apa fanyize kazi fulani. Chintu chingine chabe usulafanya kakuwawe na kuleta tauba ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu nakichambira watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Leteni tauba eni wantu na mamino Mujitu subhanahu wa ta'ala, leteni toba kabla anifanya isma haraka. Zintu gani zingine zasi usula kukuwasi nafanya karka safari yitu ya hija hii na safari ya umra kakuwasi china turuba mali mema china kenda nayo mali mema kakuwasi china kenda nayo. Amma chiwasi chiharbishize dari ka apa na ka apa ka apa na ka apa arurushize mipesa ka apa na ka apa chimana kenda hija nakambilo idha hajajta bimalin asluhu danasun fama hajajta walakin hajjat al'iru la yaqbalu Allahu illa kullu salihatin fama kullu man hajja baiti llahi mabruru. Kajisio akhi alhabib, jariba kakuwawe na kuwa mema we karka safario wantu wawe rashmeno nao wanawewema saidika karka safario we wasaide nao wanakhadire khusaida. Jariba kakuwawe na kudaksesha ruhuyo we menewe sisuzike chintu chimo mkononi kamenziwo chiona menziwo nao chintu simrombe. Jariba kakuwawe nahsuzika we menewe na tahadhara kakuwawe ndani ya hija hiyo ama ndani ya umra hiyo yawe nafanyo kakuwawe yimoria na kuonyesha na fakharila mimbonani mi a zonte fanya ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Pokela Mtume sallallahu alayhi wasallam karka hadithi sahihi kakuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire ana aghna shurakai ani shirk man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa sharikah. Chiwawe nafanya kazi ya Mujitu chimana kuna kuonyesha amona fakharila amona kuija Mujitu subhanahu wa ta'ala hasuli chintu kama icho. Karka zintu husulowa kakuwawe na kurashmana na wantu wema karka umrayo na karka hijayo. Kajisio ikhwani, safari yinu ya hija na safari yinu ya umra inawe ni safari ya khairi inahsuzikowa ndanike uso wa Mujitu na uso wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, karka rihalat sura za Muislamu sulokuwa nafanya karka umriwe hata inawe maramoi ni mtu kakuwaye nakuya kuziarata numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, inaweka hija amo inaweka umra na fadhila ze ni nkuru na ajri ze na thawabu ze shitakujariba karka halqa hii kakuwasi china kuwawekera watu witu amini kalugha lao la chimini mtu takuwa na khadro kwa na uwezo kakuwaye na kuhudhura mahala kama hii kuziarata numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama tarafu ya umra Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizeni wajibu ila muislamu kakuwaye na kuya hata karka umri mara moi, na shitakuona karka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Doni pamoi kahimahima chirangaleni fadila za umra ni chitu gani? Karka hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam nakichambira al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, umra mpaka umra ya pili Mujitu subhanahu wa ta'ala huburbusha makosa ya munranike dhambi sifanyiza ndani hiyo mabena umra kanda na ya pili Mujitu subhanahu wa ta'ala huburbusha madhambi kama hayo. Walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija ya mabrur itakabalila hija sura yawe fanyizo taina jaza ingine illa ni janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anakichambira jihadul kabiri wadhaifi walmar'ati alhajj walumra, jihadi ya mtu mzima ya mtu dhaifu ya mke ni mtu kakuwa na kuhudhura katika umra na kuhudhura katika hija. Hadithi pokela na Ibn Mas'ud hadire ni mkasizi Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhada tabi'u baina alhajj walumrati fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub.
Rashmanishani ma baina hija na umra, ma baina hija na umra izo hupangura madhambi na hupangura ufakri katika hayati ya binadamu. Kama yanfi lkiru khabatha alhadidi waldhahabi walfidda, jisa iyo jabu za ufuzi hondro ntaka za dhahabu na fedha na zuma husafisho, na hija na umra husafisha madhambi ya binadamu. Naam, walaysa lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna. Hija ya sawasawa ihijila ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, taina jaza yingine illa kakuwaye mutu nahpata janna. Na janna ni chintu shukuru cha mutu mu'min na kumero katika hayati. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Janna ni chintu shukuru. Janna waktawe tahpato takuwa ni maisha mema, baada hapo ntaku shaqa ndanike. Janna chiwawe inge ndanike ni saada ndanike, huoni maovu, huoni ikraha, taku huzni ndanike, taku ndara ndanike, taku kurba ndanike, taku maradhi ndanike. Mujur subhanahu wa ta'ala nashtira karka janna zai wa darbishirizo wema karka watanawe. Fadila za umra ni nyingi. Hadithi nyingine ipokela na Abi Huraira, na hadithi nyingi za umra na hija zipokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Hadire mkasize Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhada: alhujjaju walummaru wafdullah in da'awhu ajabahum wa in istaghfaruhu ghafara lahum. Awa mahujaji na watu wanakuya umra ni wafdi wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni wafdi wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, wachondora mikono yao ili kumlomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu hujiba dua yao, na wachiromba Mujitu subhanahu wa ta'ala kakwana kuwaghafirila dhambi zao, Mujitu subhanahu wa ta'ala huwaghafirila dhambi zao. Katika hadithi nyingine habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama nakhambira, na hadithi kama hii pokela na Sayyidina Abi Huraira tena, hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire: man kharaja hajjan famata kutiba lahu ajru lhaji ila yaumi alqiyama. Chiwawe lazile muini kako irewe na kuhijo fire karka hija takandikilwa ajri za haji mpaka kesho siku ya Kiyama. Waman kharaja mu'tamiran, kasani chigawali cha pili, waman kharaja mu'tamiran famata kutiba lahu ajru almu'tamiri ila yaumi alqiyama. Na chiwawe lazile nyumbani kako hali we na kendo umra chima fire karka rihla kama hiyo takandikilwa ajri za umra mpaka kesho siku ya Kiyama. Chigawa cha tatu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anakhambira: waman kharaja ghaziyan famata kutiba lahu ajru lghazi ila yaumi alqiyama. Chiwawe lazile na kenda jihadi fire ndana jihadi kama hiyo, Mujir subhanahu wa ta'ala takhandikira ajrizo mpaka siku ya Kiyama. Allahu akbar! Ni thawabu kiasi gani hiyo? Ni ajri kiasi gani hiyo? Hadithi ya misho ya mitakudhukuro ipokela na Sayyidina Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadire wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam arudiro katika hija yake, mambire Ummu Sinan al-Ansariya: ma mana'aki min alhaji, chitu gani chikuraberoweka kuwawena kenda hija? Qalat abu fulan, mubliwa mtu wa fulani huyu, kana lahu nadihan hajja ala ahadihima wal akhar yasqi ardan lana, wanazungamira mbili amo hayawani mbili, moi endele hija, ya pili chila tilesi fanya kazi za nyumbani kakwasi china kulisha ruhu zitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam chimpa ofa sura na sio yake peke, bal na umma nzima yechoambira: inna umratan fi Ramadan, inna umratan fi Ramadan taqdi hajjatan ma'i. Umra yawe tafanyo katika Ramadhani, ewe Ummu Sinan, ni kama mtu na kuhijo nami. Sharafu nkuru wa Mujitu subhanahu wa ta'ala wapera uwezo kakuwao mezi wa Ramadhani wanakuya fanya umra, kasa mtu hufanya umra katika mezi wa Ramadhani ni kama hijiro pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ahibati fillah, karka fiqhi ya umra nikakuwasi china iwa kila chintu yasi china fanyo hufanyo wai inao arkan, inazo wajibat, inazo mahdhurat, inazo sunan. Umra wakhtaweta ku ziyarato nomba ya Mujid subhanahu wa ta'ala, nguzo ze ni tatu, nguzo ze ni tatu. Yakanda ni al-ihram, wanazioni ni wehfunga ihramu mubli kakuwaye na kuvara nguo mbili, shogamano mbili, moi ntini moi iru, na muke nguo yoyote yaina suluhu khadra kuvara. Ihramu ina waktiwe na ina mahala hufanyowa. Naam, wantu wanakuyoka markabu kila mo ishikamene na mahala na kililo shpita mahala miqati markabu yo takhambira apa ikomela mahala miqati tirani yao tahtirania moi katikitu nawaitu العمرة لله تعالى، لبيك اللهم عمرة، ها لبيك اللهم عمرة فتقبلها مني. Chiwawe namfanyiza ahliyo, namfanyiza mamo, namfanyiza wao wantu wapisiro mbele, labbaik allahumma umratan an fulan fataqabbalha minni wa awsil thawaba dhalika ila dhalika الشخص الفلاني. Takuhada Mujid subhanahu wa ta'ala tampa ajrize na thawabu za umra zawe nafanyo zonte tampelekera o muntu wawe mniansati lino. Ihramu ni lamna hiyo, ni nguzo katika nguzo za umra. Chilata ihramu huwa ntunayo umra yakanda ni hiyo. Ya pili atawaf, muntu kakuwai na tufa numba ya Mujid subhanahu wa ta'ala ni nguzo nkuru katika nguzo za umra. Muke na mubli husulo kukuwai nafanya tawafu inakanzoa katika alhajaru alaswad na kumera mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, hakamilisha chimaliza kenda karka maqamu Ibrahim kakuwa na sala rakaa mbili. Lakini tawafu ni karka nguzo, lakini tawafu ni karka nguzo za umra. Chadire ruknu ya kanda ni ihramu, rukni ya pili ni tawafu, rukni ya tatu ni kakuwaye nafanya sa'i moi katikitu ma baina Safa na Marwa. Muke lazima kuwa na tahara inafanya tawafu? Naam, lazima kuwa na kuwa na tahara. Lazima kuwa na udhu muke na mubli? Lazima kuwa wana udhu muke na mubli. Sa'i wakati tafanywa takanza Safa mpaka Marwa, takenda Marwa mpaka takurda Safa, hizo ni mbili. Chilawa Safa chenda Marwa ni moi, chilawa Marwa chiruda Safa ni ya pili, wahakadha takinaenda mpaka kumaliza mara saba, mpaka kuwaina kumaliza mara saba. Na hiyo ndio arkani za umra. Chimaliza umra ina wajibati, katika wajibati zake ni al-ihramu min al-miqat, kakwawe na kenra hiyo mahala miqati nafanya ihramu. Kama watu wako Maka hulawa henda mahala hil kasaidatna Aisha Tan'im hufanya oko ihramu tena chiwawa nasula fanya umra mara pili huruda tena. Alhalq ni katika wajibati al-umra. Mubli muke waktawa malizo sa'i yao funzile ihramu, fanyize tawafu, fanyize sa'i, malize tahtinda mashungi mubli tahkumora ama tahpunguza mashungi, na muke tahtinda chigawari chihaba karka mashungi humtosha wakati tahfanyo. Chima sunna za umra ni nyingi. Karka sunna za umra ni waktawe na fungo ihramu iyo kakwawe na safisha ruhu yo na kowa na tiranga manyara yo na kudagisha ruhu yo na paka miski na safisha ruhu yo chima nafunga ihramu na kenda karka ihramu funzile ihramu. Chima talbiya ni karka sunna za umra. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Mubli kakuwaina fungura igarabu ya kubli ni karka sunna za umra. Takbiru alhajar alaswad kakuwaina kibusa ijiwe irusiyo ni sunna amo na kudaraka mkono kakubli na kubusa mkono وهكذا yawe takhadru fanya karka izo zonte. الصلاة في مقام إبراهيم ni sunna. دعاء يهرم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Zonte hizo ni karka sunan za umra usulowa muntu hali nafanya taa kakuwaye na kumera fardhi ni chintu gani, sunna ni chintu gani, chimaliza kakuwaye nafanya na kurangala. Ama mahdhurat za umra, zintu hureboa kakuwa muntu na umo karka ihramu nafanya umra, zintu hureboa ni chintu gani? Ni izalatu sha'ri min ar-ra'si au al-yadayn, kuwa muntu nahtiranga mashungi ni karka mahdhurat za umra, nahtiranga manyara na nafanya zintu za mazaidi ye umo karka ihramu haisulowi. Ama kakuwaye nahpaka miski ye umo karka ihramu haisulowi. Ama nafinika chitache ka ikofia ama ka chintu mape china mshiko ishaitara haidibi chintu, ishaitara haidibi chintu. Ama muntu nakuvara nguo hanzu zintu zishomela kamili ha ikhrilowi ni karka mahdhurati za umra ama za muntu vetu ihramu. Muke na kuvaa niqabu hasulowe kakuwaye na kuvaa niqabu ama na kuvaa mikhufain au karka mkonowe haisulowe kabisa. Ama kwa muntu na mendera mkewe iyo umo karka ihramu, amona mnangala hata kashahwa amona zintu kama hizo husulo kwao zinakuwa baidi harisi chimo karka taa ya Mujir subhanahu wa ta'ala, tajarrud kamil lillahi subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah alqabula wat-tawfiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Leo ni siku ya akhiri katika munti wa Ramadhani 1445, na leo kabla magharibi kiingira chinafakata chikomaka katike chinakulawa katika haram ya Maka chinasula fanya umra ya Ramadhani siku ya akhiri. Na umra chiwawe umo ndani ya Maka lazima kulawa katika haram yake kwa na kendra mahala vilowa at-Tan'im ama Masjid as-Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, china kendra oko tirania kulawa karka haram kinga karka hil shtahtirania oko sala rakaa mbili, baada rakaa mbili kunua umra chinafanyiza ruzitu ama chinafanyiza mtu mwingine, chimaliza shtahtawajjaha kukwasi china kenda المسجد الحرام إن شاء الله تعالى لأداء العمرة. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tron faramiro kakuwa binadamu nashikamanisha mabaina hija na umra, hija na umra hadire fa innahuma yunfiyani alfaqra, izi mbilize hondora ufakhri. Tabi'u baina alhajji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqr. Tabi'ani maana chimaliza mara moja enda ni mara pili enda ni mara tatu, huyawata wantu hizo kwao inafanywa tikrari umra. Barakallahu fil jami'. Huna Tan'im, huna Masjid Aisha, hapa ndio Tan'im, hapa ndio Masjid Aisha. Wantu wa walazile karka haram wanakuwa karka hil hapa, na Waislamu jisani na kuono min mashariki al-ardi wa magharibiha walazile kakwa wanakuwa mahala kama hii wanafanya umra mara pili, mara tatu, mara nne, kila moja inamfanyiza mzelewe, watu hai, watu maiti, wonte kakwao wanapata ajri na thawabu. Awaje tawakadara kuya mahala kama hii wanahtamano Mujib subhanahu wa ta'ala na waandikira ajri zao na thawabu zao. Wazere witu wafiro wamo karka kabrini kao wanahtamano kakwao wanapata hasana moi karka hasanati china kuya kuwafanyiliza umra kama hii kakwa Mujib subhanahu wa ta'ala na kuwatilla karka kabri zao nuru na farha na fusha karka kabri yao. Mujib subhanahu wa ta'ala na chibarikira wante witu nashfanya mabari kwa wazere witu na wana witu. Mujib subhanahu wa ta'ala na wafanya mabari kitu. Assalamu alaikum. Ikhwani akhawati, hapa ndio Masjid Aisha, hapa ndio Waislamu jisani na kuono min mashariki al-ardi wa magharibiha, wa ile mahala hii kakwa wanahtira niyatul ihram na wanafunga nia yao na ihram yao mahala kama hii. Takuona wonte wavete nguo nelpe wafanyize tajarrud na kila chintu chao na kumiliko nguo zao, kila chintu chao na kumiliko wavete nguo nelpe Hali wo wanatawajjaho ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, kakwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwaghafirla dhambi zao na kuwatia karka rahmaze. Nashidi yao ni labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Msikiti kama huyo ndio takuya tahtirania tahsala rakaa mbili, baadaye fanya ghusli yako chooni nyumbani chwa hapa zoro ziko tafanya chima tahsala rakaa mbili takunua chwa nafanyiza nafsio ama namfanyiza isma mtu mwingine karka wantu wazalano nawe ama karka wantu wakhwasizo kwa nakufanyiza umra takuhada labbaik allahumma umratan an fulan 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 fataqabbalha minni biqabulin hasanin ya rabbal alamin. Chima takundra mikono ilu kumrombera dua muntu wawe namfanyirizo Mujir subhanahu wa ta'ala namtilla rahma karka khabri namghafir la dhambize namfanya karka alfaizin maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa.
سموا الله، يلا. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على حضرة النبي.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada sifunga ihramu chile karka numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala karka alkaaba almusharrafa karka albayt alharam karka numba ni ashrafu ya numba na buqa ni ashrafu ya buqa numba kama hii. Mujitu subhanahu wa ta'ala shikirimire kakuwasichi na kuyafanya umra na tara ajri na thawabu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala ni mahala ajri na hasanati na thawabu ni mudhaafa adhaaf mudhaafa mashariq al-ardh wa magharibiha. Wantu wako kila mu mikono yako ilu dua na mromba dua Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala kumondola kurba ze kumondola shida ze kuwasuluhisha wanawe na sina mromba Mujitu subhanahu wa ta'ala kishpa dua ya wantu wanakurombo kama iyo na zaidi na wantu wachiwasizosika kuwasi na kuwarombera dua Mujitu subhanahu wa ta'ala na watira katika dua yetu nashfanya wonte vitu wantu amini mahala wako wantu wema watakimfo roho zao na watakimfo umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mujitu tunafanya umra makbula na chibarikira katika umri wetu na wana wetu na ahli yetu na dhuria yetu wonte vitu. Amin amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahibati fillah, karka arkani za umra ama nguzo za umra ni tufoa tawafu karka numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tawafu hanzoa karka alhajaru alaswad humeroa mara kanda mara pili mara tatu mpaka mara saba muntu shitimiza huwa timize rukni ya tawafu. Na tawafu wakati muntu nahtufo husuloa kakuwai nahtufa ka khushu' ka sakina ka tumanina hali namdhukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala adhkari tofauti tofauti muntu yaye nasulo hada. Lakini iororeto kamtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma baina ya rukni mbilize arruknu alyamani na alhajaru alaswad kakuwa mtu unakuleta dua khasa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waliko salafu lumma واختاو ونخطوفو وشتوف حاري ونو سكون ونو خشوع ونو طمأنينة لكن بلوا كأن على رؤوسهم الطير كما إلى chitachao ziwaliko nyonyi hawapendi kumurusha lamna hii washikanato wachimdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama chambire innama tawafu salatun, haqiqa tawafu iya nakuono ni kama sala faidha tuftum faaqillu lkalam, waqtani tahtufo punguzani kodhi, punguzani kodhi.
Sio jisao na turuko lamna ya isa wantu wanakuvuna ngonkele kila mona kuhado yaye na sulo. Mara zingine wantu sawa wanahkazano hapo katika tawafu, takuona moi na mrapiza menziwe hapo, na hiyo haisulowe kabisa. Ikhwani akhawati, wakati Mujitu subhanahu wa ta'ala takhukirimo takuweyo katika tawafu nahtufo nomba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, lazima adabu, lazima sakina, lazima tumanina wana khushu'u hali wena mdhukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, sipeleke mato kubli wala kusoto, bal hadaf yako ninio ni kumridhisha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na tawafu hii inazo fadila nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam bayinire katika ahadithi zake, hadire katika hadithi moi, man tafa bilbaiti wa salla rak'ataini kana ka'itqi raqaba, muntu hutufo katika numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ha chimaliza husimamo husalo rakaa mbili katika maqamu Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, chiwafenze kazi kama iyo tufire chimasale rakaa mbili kama lasiro shingo hori ajrize na thawabuze. Katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nakichambira, man tafa bilbaiti usbu'an la yada'u qadaman wala yarfa'u ukhra illa hatta Allahu anhu biha khati'a, kila chondra kuruyo kila chiweka kuruyo Mujitu subhanahu wa ta'ala na khondolela makosa na kuburbushiriza makosa chiwawe tufire katika numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala usbu'an, maana mara saba, mara saba chiwawe tufire katika numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, kila chondora miru kila chiweka miru Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuburbushiriza makosa yako. Chimaliza wakataba lahu hasana, Mujitu subhanahu wa ta'ala nakona khandikira takuwawe napata hasana. Chimaliza warafaa lahu biha daraja, kila taka yawe nahtaro Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhondola dhambizo nakhondola daraja yao iru nakhandikira hasana. Katika hadithi nyingine, ma rafa'a rajulun qadaman wala wada'aha illa kutibat lahu 10 hasanat. Oku hadi hasana moi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakubayinira kila chondora kuru moi kila chiweka ya pili Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhandikira hasanati 10, wa hutta anhu 10 sayiat, na kumaliza makosa 10 napanguloa, wa rufi'a lahu 10 darajat, na hondoloa mtu daraja 10 ilu. Hizi ni fadila za tawafu ikhwani akhawati. Ni kama mtu umo katika sala suloka kwawe nasoma Qur'ani ndanike namsalla mtume ndanike namdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala kayawe takuwa fi khiloa illa ma baina rukni hizo mbilize siriwareka kwawe na kuhada rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Wawaliko wema saa zote wana khushu' kama hiyo na khudu' kama hiyo. Tawafu ndio ibada ya asasi katika numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na ndio tahiyatul masjidi alharam nikako mutu nafanya tawafu namlekera Mujitu subhanahu wa ta'ala, na rakaa hizo mbili zane na salo baada tawafu kaitqi raqaba, ni kama la siro shingo hori.
Ahibati fillah, iwariko katika hadi na ulongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, waktaye chimalizo tawafu kakuwaye chenda katika chisima cha mai ya Zamzam, na china Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika chisima kama icho, bal hadire innaha mubaraka innaha ta'amu tu'min wa shifau suqmin, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mai ya barikila ni mai ni chakuja cha muntu na sulokuja na ni mapozo ya muntu na maradhi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nere katika mai ya Zamzam, bal faramire umma yake kakuwao wanakuna na wanahtirania kila moi nia yaye nayo nahtia waktaina kuno mai ya Zamzam. Ma'u zamzama lima shuriba lahu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadire ma'u zamzama lima shuriba lahu innaha mubaraka innaha ta'amu tu'm, Na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam wachiisha kama ya Zamzamu, iwaliko ni chakuja chao, washikaranta mwezi mzima wachiisha Makka katike kama ya Zamzamu. Moi karka ao ni Sayyidina Abi Dharr Al-Ghifari rahmatullahi alayhi. Ama Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu wa ardah, waliko hadire wachishindamana wantu karka zamanu al-jahiliya kakuwao wanakuna maya Zamzamu na wanakurisha wana wao maya Zamzamu, wachivila الشباعة. وكانت تسمى زمزم في الجاهلية بالشباعة. Wema karka wema wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wachina wakhtao wachino wachihada chimkaze Mtume sallallahu alayhi wasallam mau Zamzama lima shuriba lahu, na wachina fallahumma inni ashrabuhu li'atashi yaumi alqiyama, moja minakuna ma ya Zamzamu kaoni ya kesho siku ya Kiyama, Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya baidi na kesho oni ya siku ya Kiyama. Wachina masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bal washtukura miyini kao wantu maridhi wachineshoa mai ya Zamzamu, ni mai yanao baraka, ni mai yanao khairi, ni mai masafi, ni mai yanao tahara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam faramire kakuwa muntu nakuna sotu nakuna, bal nakuwarabata na nakuromba dua waktaye nakuno kila moya inasulo napata. Karka riwaya ipokela Ibn Abbas annahu idha shariba maa Zamzam, waliko waktaye chino mai ya Zamzamu chahadani, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. Wachiromba dua wema ridwanullahi alayhim wakhtao wachino mai ya Zamzam na Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwapa. Wa kana yusabbu ala almarda, wachinashoa wantu maridhi na wachosherezoa mai ya Zamzamu na wachinashoa waliko nto wanao itikadi wema na mai ya Zamzam. Nasi ahibati fillah, wakhtasi shtahpato mai ya Zamzamu chineni shfurahikireni.
Ahibati fillah, nasi chimo karka numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, karka albayt alharam, karka alkaabatu almusharrafa. Hali sichi nahfanyo tawafu karka numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ndanike Mujitu subhanahu wa ta'ala weshere ashrafu hajarin ala wajhi al-ard, ijiwe ni sharifu zaidi karka nti nzimai, bal nakambilowa ijiwe kama ii ilazire jannani, ilazire jannani hali yo iwaliko ni nelpe zaidi, ashaddu bayadan min al-laban. Karka hadithi, huwa ashaddu bayadan min al-laban fasawadathu khataya bani Adam. Ilazire hali yo ni elpe zaidi, chimali zaifanyizo nyurusi ni dhambi za binadamu. Karka ijiwe kama ii chiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala khukasirize kakuwawe na kibusa amo na kipangura na kubusa mkonowo, iwaka kuwa ajarize na thawabuze ni ningi. Inna ar-rukna wal-maqama yaqutatani min yaquti al-janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam adile rukni ii na maqam ni yaquti mbili karka yaquti za janna. Tamasa Allahu nurahuma, Mujitu subhanahu wa ta'ala rebere nuruze, finishire nuruze. Walau lam yatmis nurahuma la adaata min baini al-mashriqi wal-maghrib. Lau kaiwa nuruze tasikuzimizowa tasikufinikilowa, sulakuwa inakuwaza ma baina mashriqi na ma baina ya maghribi. Zintu zilaziro jannani. We waktawe takisipanguro. Mashi al-hajar al-aswad war-rukn al-yamani yahuttu al-khataya hatta. Chiwawe pete neema dirshire kakuwawe nahpangura al-hajar al-aswad, ar-rukn al-yamani, iwaka kuwa dhambi zawe nazo, makosa yawe nao yonte yanahpangulowa. Kajisiyo ndio tukuna wantu wanashindamana kakuwa wanahkoma mahala kama iyo, kila moya inahtaraja kakuwa dhambize zinahpangulowa, kila moya nahtaraja hata chiwawe ntukoma maadama niyao ni sadiqi. Rekeza mkono, bismillahi Allahu akbar, waktawe tahpito karka al-hajar al-aswad, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, wena kinando karka tawafu nahtufo Kaaba ya Mujitu, kila shikoma mahala kama iyo takondora mikono iru bila we kumudha menziwo. Chiwawe pete nafasi ya kubusa Ndio inasulowa chiwantu kupata nafasi, lakini ondra mkono irurekeza alhajaru laswad, bismillah, Allahu akbar, kakwawe na kurangala jisio. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nakishambira la yab'athanna Allahu alhajara yawma alqiyamati wa lahu aynan, Mwenyezi subhanahu wa ta'ala takifufura ijiwe hii alhajaru alaswad kesho siku ya kiyama, haliyo inao mato mawili, inao mato mawili, yubsiru bihima wa lisanun yantiqu bihi, itakuwa na ulimi ijiwe kama hiyo itahtamuka, itakuwa na mato miwili yatakuona, yatakuwa na ulimi itahtamuka ijiwe kama hiyo. Yashhadu bihi ala man istalamahu bihaqqin, itashuhudira ijiwe kama hii ka kila muntu ipero salamu amu ibusizo ka haqi, kakuwa itakushuhudilowa kakwawe waliko ni muntu mu'mini komere mahala kama hiyo. Mwenyezi subhanahu wa ta'ala nashfanyiliza ndira kakuwa china koma alhajaru alaswad, china kubusa china chita chitu hapo kupata dhambi zitu kakwazo zinakuburbuka na zinapangulowa. Akhi alhabib, ukhti alfadila, baadawe fanya tawafu, baadawe sala rakaa mbili za maqam Ibrahim, baadawe kuna mai ya Zamzamu, chiwapete nafasi kuruda katika Kaaba katika alhajaru alaswad kenda kuibusa, ndiyo hadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iwaliko namna hiyo. Sali rakaa mbili sallallahu alayhi wasallam nere maya Zamzamu chimaru dire Kaabani nanko busize alhajaru alaswad sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malize Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawajjahire fanya sa'i ma baina as-Safa wal Marwa, na waktawe takanzo sa'i usulo kukwana panda iru ni sura kukwana panda iru mpaka ijabarini iru chimana kurekera qibla. Nasoma aya Mujir subhanahu wa ta'ala, inna as-safa wal marwata min sha'airi llah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim. Chimara hada abda'u bima bada'a Allahu bihi, kondra mikono iru kwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu la ilaha illa Allah la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Chima kondora mikono iru tena iru ntro kurekera qibla kumromba Mujitu subhanahu wa ta'ala kuvuta duayo khairi za dunia na akhira. Rombera nafsiyo, rombera ahliyo, rombera wanao, rombera wantu wakuwasizowe kakuwawe na kuwarombera dua. Chimara tawajjaha katumanina na khushu rekera kulawa karka Safa wena kendo karka Marwa wena kinendo apo dhikri ya Mujitu subhanahu wa ta'ala isfarikhi limilo, qira'atu alquran isfarikhi limilo, yawe takhadrofanya ya khairi isfarikhi limilo. Baada hapo waktawe tahkumo karka alamu mbili izo usulo kakwawe nahfakata na Mtume sallallahu alayhi wasallam shfakata mafakatu tena Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na iko dua masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim wachirombo wo wanakendo karka as-Safa wal Marwa wachad rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam dua kama hiyo wachiromba mara tatu tatu, dhikri ya Mujitu wachifanya mara tatu tatu saa zote wachileta dua kama hizo, la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Usuloka kwa nafanya dua nyingi karka Safa, nafanya dua nyingi karka Marwa wakati tahkumo na kurekera qibla na kulomba dua nyingi. Na aya hiyo inna safa wal marwata min sha'airillah ni mara kanra shauti ya kanra yawe na kingiro kusoma wakati oyo baadie karka janib mbilize dua isikufariqe shauti ya kanra ya pili ya tatu yane dhikri ya Mujir subhanahu wa ta'ala wena kinendo Qur'ani msallim Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hapo takuwa pete umra yako fanyize arkani tatu ze ihramu, tawafu, sa'i ma baina safa wal marwa. Baada hapo takulawa kawajib ya tinda mashungi, shtinda mashungi takuwa kamilishize umra Khairi china msualata Mujir subhanahu wa ta'ala. Taqabbala a'maluna wa a'malukum wa barakallahu fil jami'.